Asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu naipatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tunakuletea somo linahusu ndoto. Nini maana ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Mungu anakuonya hata mambo yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, waombee na wengine. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unaona watu wafupi, wafupi kama midoli, wafupi wanabadilika wanakuwa kama midoli, au mtu mfupi anabadilika anakuwa kama mdoli. Mungu anakujulisha nini ukiota watu wafupi? Au unaona midoli pahali, unaona midoli inatembea au inaruka inapaa, au midoli ipo sehemu imekaa, au midoli unapigana na midoli. Nini maana yake? Au unapigana na watu wafupi kama midoli, wanabadilika badilika wanakuwa wafupi kama midoli. Nini maana yake? Tafsiri zake Biblia. Mungu anakutazamisha unaingiziwa roho ya kushambuliwa mapato au kipato chako, kuandamwa na madeni, roho ya kuingiziwa, kushambuliwa, unashambuliwa kipato chako au mapato. Ukiona midoli, ukiona watu wafupi kama midoli, au unaona midoli, unaingiziwa midoli midoli, au watu wafupi, wale wafupi wafupi kama midoli. Mungu anakujulisha unaingiziwa roho ya kushambuliwa mapato yako au kipato chako na kuandamwa na madeni, kunyang'anywa kipato chako au mapato yako. Ukiota ndoto midoli midoli inapaa hewani, Mungu anakujulisha kwamba unaingiziwa kipato chako kimeongezeka, kipato chako kimeongezeka na madeni yanaongezeka. Kipato chako au mapato yako yameongezeka hapo kwa taasisi yako, kwa kazi yako, kwa kampuni yako, na madeni yako yataongezeka au deni lako litaongezeka. Midoli ipo chini, midoli inatembea, midoli inatembea. Kipato chako kinasogea, kipato chako kinasogea, kinasogea, sasa kinasogea au kinaongezeka, au kinaongezeka, na madeni, ana madeni na madeni pia yataongezeka. Midoli ipo chini, kipato chako kipo chini, huwezi kumudu madeni, huwezi kumudu, unashambuliwa na roho ya kutokumudu madeni, kutokumudu madeni, kutokumudu na madeni, kwa mtu wa kudaiwa daiwa, kudaiwa daiwa, kipato chako kuwa chini, kipato chako kuwa chini. Umeona nakwambia, unaota ndoto unaona watu wafupi, watu wafupi kama midoli, au unaota ndoto unaona midoli, midoli ile midoli inayojulikana midoli. Mungu anakujulisha iwe inapaa, unajulishwa kwamba midoli hiyo inapaa, au watu wanabadilika wanapaa, au wanabadilika wanakuwa midoli wanapaa. Kipato chako kitaongezeka, lakini pia na madeni yataongezeka. Kuandamwa na madeni pia kutaongezeka. Kipato chako kiko chini, kipato chako kipo chini, midoli ipo chini, au watu unaona wako chini unapigana nao, au unaona midoli ipo chini unapambana naye, kipato chako kitakuwa kidogo na madeni naye hutaweza kumudu kulipa madeni, kuongezeka madeni na kutokuweza kumudu. Unapigana na madeni, unapigana na kipato, unapigana na midoli, unapigana na kipato chako ambacho kinakuwa chini au kinaweza kikawa juu, unapigana, unapambana. Nimekuambia unaota ndoto unaona midoli, unaona midoli au watu wafupi, kuingiziwa roho ya kunyang'anywa kipato chako, kipato chako na kuandamwa na madeni, kunyang'anywa kipato chako na kuandamwa na madeni, kuwa na hatia na dhambi ya madeni, kuwa na hatia, kuandamwa na hatia na dhambi ya madeni. Ukisoma katika kitabu cha Luka 19 kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Yesu aliingia mjini Yeriko, akawa akipita katikati ya njia ya mji huo. Palikuwa na mtu mmoja huko mjini aitwaye Zakayo, ambaye alikuwa mkuu wa watoza ushuru na pia mtu tajiri. Alitaka kumuona Yesu alikuwa ni mtu wa aina gani, lakini kwa sababu ya umati wa watu na kwa vile alikuwa mfupi hakufaulu, mfupi wa kimo hakufaulu. Nimekwambia unaota ndoto unaona watu wafupi, au unaota ndoto watu wafupi mara wanabadilika wanakuwa kama midoli, ni wafupi, wafupi wanatembea, wafupi, midoli inapaa, mara midoli inakusumbua. Alikuwa kwa sababu ya umati wa watu alikuwa mfupi na mfupi wa kimo, hivyo akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumuona Yesu, kwa maana alikuwa apitie hapo. Alikuwa mfupi wa kimo, hiyo midoli unayoona. Basi Yesu alipofika mahali pale, aliangalia juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo lazima nishinde nyumbani mwako. Zakayo akashuka haraka akamkaribisha kwa furaha. Watu wote walipoona hayo wakaanza kunung'unika wakisema, amekwenda kukaa kwa mtu mwenye dhambi, kwa mtu mwenye kuandamwa na madeni, hatia za madeni, kipato chako kuandamwa na hatia za madeni na dhambi ya madeni. Zakayo Wakanung'unika watu wakasema, amekwenda kukaa Yesu na mtu mwenye dhambi. Lakini Zakayo akasimama akawaambia Yesu, sikiliza Bwana, mimi Zakayo, wewe mtu mfupi, unaona midoli unapambana naye, wewe wapi? Yesu akamwambia Zakayo akamwambia Yesu, sikiliza, mimi nitawapa maskini nusu ya mali yangu, na kama nimemnyang'anya mtu yoyote kitu kwa hila nitamrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika katika nyumba hii, kwa vile huyu pia ni wa ukoo wa Abrahamu, kwa maana mwana wa mtu amekuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Zakayo anasema, ikiwa nimemnyang'anya mtu yoyote kwa hila, midoli au watu wafupi kama midoli, kuandamwa na roho ya kunyang'anywa kipato au mapato yako. Zakayo anasema, sikilizeni Bwana, mimi nitawapa maskini nusu ya mali yangu, na kama nimemnyang'anya mtu yoyote kwa hila nitamrudishia mara nne. Nitamrudishia. Kuandamwa na roho ya kunyang'anywa kipato chako, madeni, kuandamwa na madeni. Unaona midoli au unaona watu wafupi kama midoli wanabadilika badilika. Hujachelewa bado, kimkiri Yesu kinywa chako Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka na kuandamwa roho ya madeni na kunyang'anywa kipato chako kiwe cha chini au cha juu. Hiyo midoli na au watu wafupi unaona wanabadilika badilika, wanakuwa kama midoli. Asante ukinisikiliza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia, omba rehema, omba toba, ili usiwe mtu wa kunyang'anywa, kuandamwa na madeni, hatia ya dhambi ya madeni na kunyang'anywa kipato chako. Hiyo midoli unaiona, hao watu wafupi unaona wanabadilika, wanakuwa kama midoli. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia, uone wakati mwema. Usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele, subscribe ili Mungu anakujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anakuwazia mema, kipato chako kiongezeke na usio mtu wa kuandamwa na madeni na madeni na madeni na kunyang'anywa hiyo mali yako, hiyo pesa yako kwenye hapo kwa hicho unachokifanya. Asante kunisikiza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia, uone wakati mwema. Amen.